Habari ya muda huu wanafamilia wa Nafanikiwa Inspiration. Mimi naitwa Esden Jumanne na nimefurahi sana kuupata wasaa huu, kupata mwaliko huu, kualikwa hapa kuweza kushirikiana nanyi kidogo katika somo hili ambalo ni Nafanikiwa Masterclass. Na mimi nimepangwa au tulijadiliana kwamba nije kuongelea namna gani mtu unaweza ukakabiliana na nyakati ngumu, au moja kwa moja tukiongelea wakati ambao unatukabili sasa hivi, sio tu Tanzania kama taifa, lakini dunia nzima kwa ujumla, janga la coronavirus COVID-19. Naamini kila mtu sasa hivi anauelewa fika wa ni kitu gani tunaongelea, na hali kadhalika hata njia za kujikinga pia kila mtu anafahamu vizuri zaidi sasa hivi. Kwa hiyo ni jambo zuri zaidi. Kwa hiyo sasa niseme niende moja kwa moja kwanza kuiongelea hali halisi kwamba kwa nini tulete somo kama hili, kwamba kwa nini tulete somo la kuzungumza kwamba jinsi ya kukabiliana. Tunapozungumza kukabiliana inamaanisha aidha kuna matatizo yapo ambayo yanajitokeza au kuna mambo yapo ambayo ni changamoto kwa watu wengi sana kuendana nayo. Of course, kwa sababu mabadiliko ndio huwa kitu kikubwa sana, mabadiliko ndio huwa kitu kigumu sana kwa wengi kukubaliana nacho moja kwa moja. Na ukiangalia mabadiliko ya coronavirus au COVID-19 yalivyokuja, kitu ambacho kimesababishwa kwenye jamii ni kwamba we have to stay home. Yani tunatakiwa tukae nyumbani. Labda wale watu ambao wana biashara ambazo ni muhimu sana, labda kuuza vyakula au dawa au nini vitu kama hivyo, then wao wanaweza wakaendelea, lakini asilimia kubwa ya watu inatakiwa tukae home. Kwa hiyo ni wakati mgumu sana kwenye maisha, kwa sababu nafikiri kwa sisi au kizazi chetu hatujawahi kukutana na hali kama hii. Kwa hiyo ndio imetokea mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo na ukiangalia haraka haraka, kwa kitendo tu cha kukaa nyumbani, hii inamaanisha kwamba tunalazimika sasa kuanza kuigusa ile akiba ambayo tulikuwa tumejiwekea. Kuna ile akiba ambayo inaweka. Kwa hiyo swali la msingi sana, je, tulikuwa tuna utaratibu wa kuwa na akiba au akiba ipo? What if haipo? Na hii ndio huenda isiwe surprise, lakini huenda ndio ikawa hali halisi kwa watu wengi sana. Kwa hiyo utaanza kuelewa sasa, okay, kumbe kuna namna inabidi tuzungumze kuhusiana na maisha ya quarantine. Kwa hiyo tatizo lipo tayari. Hali inatutaka tusijichanganye kwenye mikusanyiko, tujitenge. Kujitenga inabidi uwe umejipanga katika unavyojitenga. Unakaa mwenyewe, lakini uwe na kitu cha kusupply kwako wewe na familia labda kwa ujumla. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukaangalia kama changamoto katika kipindi hiki, lakini kama mtu pia uliyekuwa umezoea tu kila siku kutoka kwenda huku, ukiambiwa saizi uanze kukaa mwezi, unakaa miezi miwili, changamoto inaanza kuwa kubwa sana. Sawa sawa. Kuna watu ambao wamejiweka vizuri, wana biashara ambazo zinaenda zenyewe hata wasipokuwepo. Unajua kuna hizi biashara zipo nyingi sana pia. Kwa hiyo wao wanaweza kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi pia. Kwa ufupi tuseme changamoto ni kubwa sana katika maisha yetu kwa sasa ukilinganisha na hali yetu hii ambayo ya watu wengi, asilimia kubwa over 80% kuishi kwa mazoea tulionayo. Kwa mazoea ya namna gani? Mazoea kwamba watu wengi si wachapakazi sana, na labda watu wengi ni wanasubiri mpaka wasimamiwe. Kwa hiyo inapofikia hapa sasa kwamba inabidi tufanye kazi, yani inabidi tukae bila kwenda kazini au bila kufanya kazi, sasa utaona changamoto inakuwa ni ngumu kiasi gani. Kwa hiyo hata yale mambo ambayo labda yani mtu anaweza kuyafanya mwenyewe, labda kuanzisha shughuli za kwenye mitandao na nini, watu wengi wamezoea mpaka kusimamiwa, ili inakuwa tabu sana. Ndio maana hata kwenye unapoona watu wanakwenda kuomba kazi, huwa kuna kipengele nafikiri kinasema kwamba yani yule anayeomba kazi anatakiwa aweze kufanya kazi bila kusimamiwa. You have to be able to work without supervision and with supervision, with and without supervision. Kwamba lazima uwe una uwezo wa kufanya kazi kwa kusimamiwa au bila kusimamiwa. Ni kigezo kikubwa sana. Sawa sawa ndugu zangu. Sasa kuna mambo kadhaa tu ambayo nimeandaa ambayo ningependa niyagusie chap chap, alafu baadaye tutajadili kwa pamoja kama kutakuwa kuna maswali, hoja za kuongezea, lakini naamini sana katika vichwa vingi. Mimi nitachangia yangu. Najua wote hapa tuna mambo, lakini tukisikiliza, either naweza nikagusa sehemu ikafungua mlango wa wewe kufikiria jambo jipya, ukalileta kama swali, ukalileta kama kuongezea idea, then itakuwa vizuri sana sana sana. Sasa katika nyakati kama hizi, mara nyingi ni rahisi sana kuzuka taharuki fulani ambayo usipokuwa makini huenda ikakuchukua sana na ukajikuta unahama katika focus yako ya msingi. Let's say ulikuwa una ndoto zako, kuna vitu vyako vinakwenda vizuri, kuna biashara zinakwenda vizuri, mambo ya familia yanakwenda vizuri. Sasa kutokana na ile taharuki inayoingia ukajikuta kwamba unahama kabisa focus. Sasa kwanza ni hili ndio jambo la msingi ambalo ningependa kulitilia mkazo mwanzoni, kwamba tujaribu kuliweka vizuri kabisa ili tuhakikishe kama tuna mambo yetu yanakwenda tu vizuri. Kwa hiyo hapa ninamaanisha nini? Kwamba ni muhimu sana kujifunza kuwa mtulivu kwenye nyakati kama hizi, kwenye wakati kama huu, kwenye wakati huu specifically. Ni muhimu sana kujifunza kuwa mtulivu. Ni muhimu sana pia kujiepusha na habari feki zinazosambazwa mitandaoni. Nafikiri ndio maana unaona hata utakuwa umeshaona tayari TCRA walitoa kwamba wanahitaji watu watume screenshots za watu ambao wana spread message ambazo sio verified, message ambazo ni fake, yani message ambazo hazina ukweli wowote. Wapo watu wengi sana wanafanya haya. Na sijui ni nini, lakini nafikiri watu wengi wako kibiashara. Kwa hiyo kuna watu wengi kwao labda kutumwa kwa message nyingi huenda kwa inaingia kitu fulani, kwa huenda watu wana create message fulani ili kuleta taharuki. Kwa hiyo matatizo yakawa yanatokea. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe mwenyewe ukaona kwamba okay, mimi natakiwa kukaa mbali na mitandao ambayo inaandika vitu vya ajabu ajabu, inaandika andika tu habari kila wakati ambazo hazina maana. Cha muhimu zaidi ni kupata ukweli wa nini kinaendelea na kujikinga, kuchukua tahadhari. Sawa sawa, yani get the facts, take precaution. Get the facts, take precaution. Na lazima ujitahidi sana kupata taarifa kutoka vyanzo ambavyo vimethibitishwa. Kwa hiyo kutokana na ugonjwa unaendeleaje nini, tumeshazoea hapa, lazima tumsikie Ummy Mwalimu, yeye ndo anatuambia zile taarifa, au waziri mkuu akisema ndo tunajua okay, so that's what's going on right now. Kwa hiyo once you get the facts, lakini ninaposema get the facts simaanishi kwamba tu urely kwenye taarifa ambazo unazisikia, lakini get the facts, tumia simu yako, tumia mtandao wako wa internet vizuri, unaweza ukasoma. Kwa mfano mwanzo niliposikia tu ugonjwa huu moja kwa moja, mimi nilijikita sana katika kuchimba zaidi, what is this, kusoma kwanza, what is this corona, ni nini, imekuwaje, nikajikuta napata vitu vingi sana kuelewa moja kwa moja kuanzia mwanzo kabisa. Kwanza kuona okay, kwa hiyo sehemu kubwa kwamba unaanza kuona okay kwamba hata haina dawa. Kwa hiyo lazima sasa okay, mbinu za njia za kujikinga zipo sasa, kuna some ways of taking precautions. Kwa hiyo kuna namna sasa ya kufanya kama haya mambo ambayo tumekuwa tukielekezwa, kuhakikisha unanawa mikono yako kila wakati, na pia kuepuka sana kujishikashika usoni, kwa maana unaweza kujiambukiza, kwa sababu let's say umeshika labda vyuma, labda mlango, umeshika vitu mbalimbali, kuna a lot of objects ambazo zinashikwa na watu wengi, kwa huenda na sisi tukawa tunazishika pia. So ukikaa afu ukajishika tena usoni, afu sijui kuna kitu gani kuhusu sisi watu, yani tunapenda sana kujishika usoni. Mimi mwenyewe hii kitu nimekuja kugundua kwamba yani nilivyoona kwamba okay, na sasa si wakati wa kujishika usoni, nimejikuta kwamba uso unataka tu kila saa ushike, unakuta kuna kasehemu panawasha hapa kwenye shavu, sijui hapa kwenye sikio, hapa nini, kwenye pua, yani unataka tu ujishike kila wakati. Ndio maana ni muhimu sana at least kuwa na sanitizer yako. Tembea na sanitizer yako ambayo ukiona uso unawasha, before that please sanitize your hands then touch your face. Okay? Itatusaidia sana. Lakini pia utulivu unakuja akili ikikubaliana. Unajua akili ya mwanadamu imeumbwa very flexible. Very flexible. Siku moja nilikuwa nikisoma sehemu ambayo inaonyesha kwamba kwa nini wanadamu tunaendelea kusurvive katika miaka inavyoenda. Yaani tangu mwanzo wa maisha mpaka sasa tunaendelea kuwepo. Nilisoma fact moja inasema kwamba ni kwa sababu sisi tulipewa brain. Kwa nini brain? Kwa sababu brain inaweza kuadapt mazingira yoyote yale wakati wowote. Hali ikija hivi inabadilika. Ni kwa mfano kukiwa kuna baridi, brain ina namna fulani ina regulate hali ya kwenye mwili na unaona kwenye baridi unaweza ukaishi still. Kukiwa kuna joto the same way. Chochote kile kinachokuwepo. Mfano wanyama fulani walipotea kama dinosaurs, wanyama fulani wakubwa sana walikuwepo zamani. Walipotea kwa sababu walikuwa wanashindwa kuadapt kutokana na mazingira yanavyokwenda, muda unavyokwenda unabadilika. So yani, kwa hiyo sisi tunaweza tukaadapt. Naamini akili ikikubaliana na tatizo lolote lililopo, basi utulivu unatokea. Yani ukishakubaliana kwamba okay, so this is it, sitaki kushika watu mikono, sitakiwi kutoka nje kwenye mikusanyiko isiyokuwa na maana, kama hamna umuhimu au maana ya kwenda sehemu yoyote, I need to stay home. I need to stay home kwa maana ya usalama wangu mimi mwenyewe na wanaonizunguka. Then hapo ninakubaliana, akili inakubaliana na jambo. Kwa hiyo utulivu unaweza kuja kirahisi zaidi. Then kitu kingine, wanadamu tunaishi katika nyakati tatu. Yani tuna nyakati tatu. We have the past, the present and the future. Sasa katika hizi nyakati Katika wakati kama huu, jitahidi sana kuishi katika huo wakati wa katikati niloutaja, the present, sasa, yani ishi sasa. Unajua saikolojia ya mwanadamu inaonyesha kwamba hata katika nyakati nzuri, achana na matatizo, yani katika nyakati nzuri kabisa, wanadamu karibu wote huwa tunatumia zaidi ya 47%, asilimia 47 ya siku kuwa katika hali fulani inaitwa mind wandering. Mind wandering ni hali ambayo unakuwa unazama kifikra katika wakati uliopita, yani unazama in the past au unazama in the future. Na how like hii inahusishwa sana na fear, yani fear, huwa tunakuwa na fear nyingi, hofu mbalimbali ambazo zinatuendesha kwenye maisha yetu. Kwa hiyo unajikuta kwamba mtu okay, uko okay, everything is alright, lakini you just thinking about kitu kilitokea mwaka jana, unafikiria kuhusu mpenzi wako fulani uliyekuwa naye, uliyeachana naye, mke wako, mume wako, whatever, au kitu fulani, au a certain loss you had sometimes in the past. Kwa hiyo unajikuta unafikiria kile kitu kinakuchukua sasa unapofanya vile, ina maana ile past inakuibia muda wako wa sasa, kwa sababu unashindwa kufocus, unashindwa kuutilize vizuri muda wako katika kutumia nini kipo kwenye plate yako, nini kipo mbele yako sasa hivi, nini kinahitaji attention yako na kufanya kazi zaidi au kukifanyia kazi zaidi. Hii mind wandering, it takes more than 47% of our day. Sio tu in the past, lakini pia there is a way huwa inatufanya tunafikiria the future. Now, tunafikiria kesho, kesho itakuwaje, sijui kesho tutafika, sijui tutaweza, sijui nini. You see? Sasa hali hii, naomba nikwambie, hali hii ya mind wandering huwa inaongezeka zaidi wakati binadamu wanapokuwa kwenye matatizo. This is human psychology. Kwamba mwanadamu anapokuwa kwenye matatizo tu, basi mind wandering huwa inaongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Na nimekupa tu mfano uone kwamba katika hali ya kawaida kila kitu kiko vizuri, maisha yanakwenda vizuri, lakini mtu anakuwa ana wasiwasi, yani kuna wasiwasi fulani unamchukua at least 47%. Unajua 47% it's close to half, nusu, karibu kabisa na nusu, yani karibu na asilimia 50. Kwa hiyo sehemu kubwa ya siku mtu kuna vitu vinamuendesha kichwani, anawaza kuhusu mambo yaliyopita au yajayo. Sasa hiyo mtu akiwa kawaida, lakini kwenye matatizo hali hii huwa inazidi zaidi. Ndio maana nasema ni muhimu sana katika nyakati hizi kujitambua sana na kujicontrol sana, kujaribu kuishi in the present, kuishi sasa hivi, kuishi sasa hivi, kuangalia nyakati za sasa hivi. Kwa hiyo tusiishi katika matukio ya wakati uliopita, tusiishi katika matukio yajayo tukiyafikiria kwamba sijui itakuwaje sasa biashara yangu, sijui itakuwaje baada ya No, angalia sana sasa hivi. Jitahidi uwepo hapa sasa hivi. Fikiria mambo yote mazuri yaliyopo mbele yako sasa hivi. Basi hebu fikiria kuhusu mambo mazuri ambayo umewahi kuaccomplish. Yani yatakusaidia zaidi kuwepo hapa. Sawa sawa. Lakini kuna kitu kingine pia nitakichangia katika pointi zinazokuja, itakuwa inatusaidia sisi tuweze kukaa vizuri zaidi katika wakati huu. Sawa sawa. Ngoja hii audio niishie hapa, inakuja nyingine. Sasa jambo la kwanza ambalo unaweza kuamua kuanza kulifanya katika kipindi hiki ambacho cha quarantine, umekaa zako nyumbani, umetulia, unaweza uangalie sasa ni wasaa wa kujikuza au wasaa wa kuendeleza eneo fulani kwenye maisha yako ambalo wewe huwa sio mzuri sana. Eneo la kujifunza a certain skill, ni muda wa kujifunza a certain skill, muda wa kujifunza kitu fulani kipya, kwa sababu kiukweli ni kwamba sasa tunapata muda mwingi zaidi, na hili limedhihirika wazi. Nafikiri wote tumeona hata zile, kuna video nyingi zimekuwa zikisambaa kwenye social networks na bahati mbaya zinaenda viral, zinaonyesha wakina baba wengi wanavyocheza na watoto wao manyumbani. You see? So ni kitu ambacho watu wanafurahia. It's fun, looking at those clips. Zinaonyesha vile wanacheza. Na you see, sasa hapa panatufundisha kitu moja kwa moja. Kwa nini hizi clips zinaenda viral? Kwa sababu akili ya mwanadamu inapenda sana entertainment. Sasa kuchukua hiyo phrase kwamba akili ya mwanadamu inapenda sana entertainment, inamaanisha kwamba usipokuwa makini unaweza kujikuta kwamba hizi siku za quarantine, siku ambazo tunahitaji kukaa sana nyumbani, hatuendi sana wapi na watoto hawaendi shule, wapo nyumbani, tunaweza kujikuta kwamba siku zote na muda wote ukawa unaishia kwenye TV.
Au so TV au mambo mengine tu ya kusikiliza music au mambo mengine tu ambayo sana sana TV. Unajua watu wakishakaa nyumbani unaweza kuona ehe, sasa ni muda wa kutafuta zile series kali kali, tafuta bwana season zote, nitafutie season zote, huu muda mtu anaangalia season zote, au zile movies au zile tamthilia au nini nini. Lakini kumbuka hata nyakati zile nyingine bado TV ilikuwa inatuibia muda wetu sana. Tukiwa wa kweli, watu wengi sana wanaangalia sana TV wakishatoka makazini, kama wanaenda makazini, wakirudi nyumbani wanajikuta wanaangalia sana TV. TV zinachelewesha watu kulala. So you see, lakini pia hata wakati huu usipokuwa makini, kumbuka human brain inapenda entertainment zaidi, hiyo side inapenda sana entertainment kuliko masuala ya kujifunza. Kwa hiyo unatakiwa uwe on top of your brain, unatakiwa uwe on top of your understanding, kwamba wewe unatakiwa uwe unajua kitu gani unataka, kwamba hiki ni kipindi cha kujijenga au hiki ni kipindi cha kujenga a certain skill. Na tunaweza tukaanzia wapi? Tunaweza tukaanzia with a good book. Yeah, why not? Na sasa ni muda sasa wa kukamata kitabu. Kwamba bana, mimi nimekuwa nikipenda kusoma, bana Ezden, nimekuwa ukihamasisha sana kusoma vitabu, kweli tunapenda, lakini huwa sipati muda, sio nini. Now we have the time. Now we have the time. Ni muda sasa, tafuta kitabu kizuri, anza kusoma kitabu kizuri. Na kuna kitu niliwahi kueleza mwanzo katika platform nyingine kwamba si lazima sana tushindane kusoma vitabu vingi, kwamba wakati quarantine ikiisha, when the corona stuff is over, mtu aseme bana, mimi during the corona I read about 20 books, au nilisoma mimi vitabu 50. Bana, mimi katika kipindi cha corona nimesoma vitabu 100. It won't make a difference to me if you come to me ukizungumza afu sisikii chochote kama kuna power ya vitabu ndani yako, kwa sababu ukisoma vitabu vina way vinambadilisha mtu, anakuwa mtu tofauti sana katika fikra zake, katika maongezi yake. Kuna namna fulani hivi kwa watu wanaosoma vitabu, mtakubaliana na mimi kwamba tangu ulivyoanza kusoma vitabu ulikuwa tofauti na yule mtu wa zamani. Watu unaoishi nao, marafiki, watu wako wa karibu, always wanaanza kukwambia you sound different. How did you say that? How did you know that? Hey, can you please repeat that? Kwa mfano mimi kuna watu wananiambia labda sometimes I drop some quotes within conversation. Mtu akwambia hebu ngoja niandike hiyo quote kidogo. Eh bwana, umesemaje? Ah, umesema ah, si nzuri sana, nitaitumia sehemu. You see? You just become amazing when you read books. Kwa hiyo huu ndo muda. Vitabu jamani vina faida nyingi sana. Yaani hata hazielezeki. Yaani hatuwezi kumaliza kuzieleza, zinaelezeka. Hatuwezi maliza kuzieleza, sawa? Kiasi kwamba kwa haraka haraka tu kitabu kinaweza kukufundisha ukajua kitu kipya kabisa ambacho hukuwa na idea nacho mwanzo. Yaani kitabu kinaweza kukufundisha fursa mpya, ukajifunza fursa mpya. Kitabu kinaweza kukufundisha a new skill, idea mpya kabisa. Mimi nilikuwa sijui kuhusiana na masuala ya memory, yani kukumbuka vitu vizuri, lakini soma na kitabu kimoja nakisoma, niliamua kwanza kukisoma, nilikinunua muda mrefu sana, lakini kila huwa nikianza kusoma kinanipa uzito, nakiweka naendelea kusoma vitabu vyangu vingine vya masuala ya psychology. Lakini this other day nikasema ngoja nisome kitabu, nianze kusoma kitabu. Hawezi amini nimejifunza vitu vingi sana. Kuna memory tricks watu wengi wao wanafanyia watu, tunaona labda kama some magicians, lakini some memory tricks. Lakini when you read that book unaanza kuelewa vitu mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kukaa na watu wako watano sita ukawaonyesha kitu wakashangaa, umewezaje? Umewezaje kufanya kitu kama hiki? Some memory tricks. Ukisoma kile kitabu kinaitwa Power of the Brain, kinaelezea jinsi brain yetu ina nguvu kubwa kiasi gani. Kwa hiyo read a good book. Hapa naongea hivi ina maana nakuwa kama na recommend some books. Kwa hiyo unaweza kuwa una note down some of the books ambazo nazisema, inaweza kuwa ni vitabu vizuri zaidi vya kutafuta sasa hivi na kusoma. Kuna kitabu kizuri sana pia kwa sisi ambao tunapenda shughuli za communication, shughuli za kuzungumza na watu, tunapenda kuwa public speakers, inspirational speakers, all type of speakers, watangazaji wa radio, TV. Sorry. Unapenda kuwa mtu wa kuongea na watu wengi. Yani you need to build yourself with some skills inside. Lazima kuna utaalamu fulani ujitafutie. Kuna kitabu kizuri sana cha Dale Carnegie kinaitwa How to Win Friends and Influence People. Dale Carnegie ni mmoja wa waandishi ambao waliandika vitabu vizuri sana na kinaishi, yani hicho kitabu mpaka leo. How to Win Friends and Influence People hakimwangushi mtu yoyote, I'm telling you. Naam, again, hatuhitaji kushindana kusoma vitabu vingi. Just soma, pick kitabu kimoja kizuri sana, unajua hiki naweza nikakaa nacho kwa muda huu nikasoma, au viwili, hata kimoja tu. Mara zote husema kwamba kitabu kimoja kinaweza kumbadili mtu na kumweletea mafanikio mazuri kabisa, kwa sababu reading a good book for the second or third time, it's not that It's not that you'll see something in it that you didn't see before, but you'll find something within yourself that wasn't there before. Kwamba kusoma kitabu kizuri kwa mara ya pili au mara ya tatu sio kwamba utaona kitu ndani yake ambacho hukukiona mwanzo, lakini utagundua kitu. Sorry, yani kusoma kitabu kizuri kwa mara ya pili au ya tatu sio kwamba utaona kitu ndani ya kitabu ambacho hukukiona mwanzo. Kwamba reading a good book for the second or third time, it's not that you'll see something in it that you didn't see before. Sio kwamba utaona kitu ndani yake ambacho hukukiona mwanzo, kwa sababu kama umemaliza kitabu bila shaka umesoma herufi zote mpaka mwisho, si ndio? But you'll find something within yourself that wasn't there before. Ila utagundua kitu ndani yako ambacho hakikuwepo pale mwanzo. Now, and that's the surprise part. You read a book, lakini you end up understanding yourself better. Unakuwa wise, unakuwa mtu mwenye busara zaidi. Kwa hiyo watu wengi watakufuata kwa ushauri zaidi, na trust me, sio tu ushauri zaidi, utashangaa zaidi, watakuja watu watahitaji kukulipa kwa ajili ya ushauri unaofanya. Siku moja utachukuliwa uende sehemu. Ndio mambo yanayotutokea sisi leo. Na tulianza tu kusoma vitabu kama ni hobby, kitu ninachopenda kwenye maisha yangu tangu primary school nasoma vitabu. Nikaanza kupenda utangazaji. Vitu hizi skill mbili, utangazaji na uwezo wa kusoma, vimeunganisha automatically. Nimeona na kuwa a public speaker, a motivational speaker, kitu ambacho sikuwahi kusema kwamba leo nataka nianze niwe public speaker, niwe motivational speaker, niweje. I never wanted that, yani sikuwahi kukitaka, lakini now nilivyoamua wakati fulani kwamba naacha kwenye radio nilipokuwa nafanya na TV, nikasema sasa ila nataka tu nitumie uwezo wangu kuelimisha jamii zaidi kwa haya mambo ambayo nimekuwa nikiyasoma kila siku, maarifa mengi ya maisha na nini. Nikiangalia jamii yengi ya vijana siridhiki na kinachoendelea. Naona kama vijana wanaweza zaidi wakapata elimu kubwa sana, wakajifunza vitu vingi na right from home kwenye vitabu tu, kwa sababu mimi nimepata maarifa mengi sana kwenye kitabu. Na you see, so nimeanza hivyo. Si channel ya Success Path Network imekuwa vizuri, inaenda, tunapata mialiko, unashangaa na tunasafiri, tunaenda huku, tunakwenda kule kufanya seminars, kufanya, lakini sikuwahi hii maana yake ni kwamba ukiamua kushika kitabu ukaanza kusoma seriously, kuna kitu kikubwa sana utajifunza ndani yake ambacho kitakupa milestone kubwa sana kwenye maisha yako na hauwezi kuamini. Hauwezi kuamini. Sawa. Kwa hiyo kitabu kwa wanaopenda kusoma zaidi, vitabu vya nje tukiendelea, nimesema Dale Carnegie, How to Win Friends and Influence People. Kuna kitabu ameandika Pastor Rick Warren kinaitwa The Purpose Driven Life. Ni kitabu ambacho kimebadili sana maisha yangu sehemu kubwa, cha huyu bwana pastor. Kitafute, kizuri sana, kinaitwa The Purpose Driven Life. Lakini nyumbani pia kuna vitabu vizuri sana, Badili, Timiza Malengo Yako, Joel Nanauka. Pia hongera sana kwa Joel, ametoa kitabu kizuri sana sasa hivi kinaitwa Money Formula, ambacho ametuuzia juzi kwa soft copy. Nafikiri bado anakiuza kwa soft copy. Ukimcheki Joel, ana kitabu kizuri sana kinaitwa Money Formula. I'm telling you, ni kitabu kitakueleza utaratibu mzuri sana wa pesa. Kuna waandishi wengi nyumbani wanafanya vizuri. Kuna bwana James Mungamba ameandika Mpenyo na cha Kiingereza chake Breakthrough. Nice projects, you see. Kuna vitabu vingi sana unaweza ukasoma. Kuna mwandishi anaitwa Dr. Makirita Amani ameandika kitabu kinaitwa Elimu ya Msingi ya Fedha. Kuna kitabu ameandika kinaitwa Biashara Ndani ya Ajira. Viko vitabu vingi sana wanaandika ndugu zetu wengi sana. Masuala ya public speaking haya. Ejaz Baloo ana kitabu The Effective Way, kile kinafundisha skills. Sikumbuki title vizuri, lakini skills, effective public skills, something like that. I don't remember well. Lakini unashakijua hicho kitabu kina cover nyeusi. Kwa hiyo katika zile area ambazo sisi tungependa kujikuza na kujiongeza zaidi, kujifanya tuwe wataalamu zaidi, kwa kuna vitabu vingi sana vya kusoma kwenye hayo maeneo, right? Kwa hiyo tusome vitabu zaidi nyakati hizi, tuone kwamba ni muda ambao tunaweza kujifunza skill mpya. Na mimi na recommend sana vitabu kwa sababu kitabu kinaweza kukufundisha vitu. TV I don't really recommend, labda kama kuna show ambayo inajadili mambo kama hayo, lakini mara nyingi TV ina kuondolea vitu fulani. Naamini hata inatoa material kichwani. So usiipendelee sana, soma vitabu zaidi katika wakati huu wa nini, quarantine, corona, COVID-19. I still have some few points. Nitakuwa nachanganya changanya. Hii audio itakuwa ndefu sana, so ngoja niishie hapa. Jambo lingine ambalo linaweza likawa lenye faida zaidi katika nyakati kama hizi za quarantine time ni kuhakikisha kwamba tunajitahidi sana kuwa wabunifu zaidi. Get more creative.
Unawezaje kuwa mbunifu zaidi kwenye kile kitu ambacho unafanya? So let's say wewe ni mfanyabiashara labda, katika ubunifu huu ni wa namna mbalimbali wa kuhakikisha kwanza usipoteze ile bond kati yako na wanaoitwa wateja wako. Ina maana uongeze mawasiliano nao sana, kuwasiliana nyakati zote, kutengeneza message maalum labda zenye logo ya kampuni au ofisi yako au biashara yako, na ukawatumia wateja wako mmoja mmoja. Unajua vitu kama vile huwa vinagusa moyo moja kwa moja, da, bwana fulani kanikumbuka. Na usikute watu wameshapata matatizo tayari, labda wana ndugu yao wameshaingia kwenye tatizo kama hili. Kwa hiyo hata kama bado, kwa sababu sisi wote ni wamoja kama Watanzania, tunaamini kwamba hao watu 7 ambao wameshafariki au watu wangapi ambao wanaugua sasa hivi wamepatwa na tatizo hili, wote ni ndugu zetu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kuna hofu fulani imetanda, kuna feeling fulani imetanda. Kwa hiyo unapopokea ujumbe mzuri kutoka kwa mtu ambaye hukutegemea sana, tunaamini ndugu yako anaweza kukutumia, rafiki yako anaweza kukutumia, lakini mtu ambaye labda huwa ana supply kitu fulani akikutumia, kuna feeling fulani unaona ni kwamba mtu anajali, yule anajali sana. Kwa sababu sasa huu ndo aina ya ubunifu unatakiwa utengeneze, kwa sababu hata kama wale wanunuzi wamepungua au hawapo kwa sasa kwenye biashara fulani fulani tunazofanya, ni kwamba zitakapoisha, yani ili tatizo litakapoisha sasa mambo yatarudi tena kama kawaida. Kwa hiyo yatakaporudi kama kawaida, watu moja kwa moja wataanza kufikiria simu wanapigiwa nani, hivi nani tufanye naye nani, mtu ambaye alikuwa nao karibu wakati wote wa tatizo. Tusiwe watu ambao wenye kuwakimbia wateja wetu kwa sababu ya matatizo yaliyotokea, au labda kuna issue fulani ngumu zimetokea, then sisi wenyewe tunakaa tu kimya. Kitendo cha kukaa kimya, it means tunapoteza ile bond iliyokuwepo katikati. Lakini to get creative, huu ni muda ambao pia unaweza ukafikiria sasa kutumia mitandao ya kijamii vizuri. Ugomvi wangu mwingine huko kwenye social networks, kwa sababu vijana wengi sana pia huwa wana abuse matumizi ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo huwa nawaambia sana watu, hauwezi jua nani anaweza akatazama ana page yako, so kuwa makini sana na vitu unavyopost. Sometimes unaweza kupigiwa simu na mtu ambaye hukutegemea, mtu mkubwa sana, sio kiumri, labda kinafasi na nafasi aliyopo, anakupongeza kwa kazi nzuri unayofanya kwenye mtandao wa kijamii. Unaona wow, kumbe watu wanaona. Lakini what if na ungekuwa na wewe mmoja ya wale ambao ni kila siku kushare tu daku, mbea, sijui kafanyaje, nani kabakwa, nani kafanya nini, sijui nani kaachwa, nani anatoka na nani, mambo ambayo hayana msingi yote na hayamsaidii mtu yoyote kitu chochote. Labda huu ni muda sasa hivi wa kufikiria kuanzisha YouTube channel. Labda ni muda mzuri wa kufikiria kuanzisha YouTube channel kwa ajili ya biashara yetu, kwa ajili ya hizo hizo biashara zetu ambazo tulikuwa hatufikirii kuwa na YouTube channel. Maybe we need a YouTube channel sasa hivi ya kuongelea mambo mbalimbali. Na by the way, kwa wewe unayesikia hili, kuna ukitembelea Instagram yangu kuna somo nitalifanya kuhusiana na namna gani unaweza ukatengeneza YouTube channel vizuri kwa ikawa successful na hata ikawa yenye kuweza kukuingizia kipato pia. Ni mambo ambayo ni practical, yanafanyika, tunafanya na tunamshukuru Mungu tumeweza kufanya vizuri. Na mimi namshukuru sana Mungu kwamba channel kama ya kwangu ya Success Path Network ni channel ya personal development, mambo ya kujiendeleza binafsi. Ni channel ya elimu niseme pure, hatuchanganyi na content za aina yoyote, content sijui za entertainment na nini, lakini imeweza kupokelewa vizuri sana na imeweza kuwa kubwa sana. Na hili ningependa iwe changamoto kwa watu wote ambao wanafanya masuala haya ya elimu, waone kwamba inawezekana. Tusifikirie kwamba watu hawapendi kufuatilia content nzuri, tukaona kwamba labda watu wanapenda kufuatilia vitu tu vya ajabu ajabu. Yes, wapo watu wengi wanapenda, lakini pia kuna watu wengi sana wanapenda kujifunza vitu vizuri. Na tusipoleta material mazuri kwenye mitandao, ina maana zile mbovu ndio zitadominate. Lakini tukiwa wengi tukaendelea kuleta, itafika siku uchafu utajitenga na usafi utaonekana ni wapi. Sawa sawa. Kwa hiyo it's time to get creative. Think of a YouTube channel. Maybe unataka kuanzisha YouTube channel na record two simple videos na simu yako, unatoa value, unatoa thamani kwa watu. Pretty sure watu wataanza kufuata, watu wataanza kuona nini kinaendelea. Kwa hiyo mimi nasema sasa hiki kipindi hiki Kuna watu wakikitumia vizuri, kikija kuisha, yani kabisa, I'm telling you, corona is gone and some of us or some of us or some of you guys will be millionaires, new millionaires, new millionaires, I'm telling you. Kutokana na nini mtu atachagua kukifanya. Sawa sawa. Hilo ni mojawapo. Kitu kingine ni kuhakikisha unajifunza sana kutoka kwenye hizi nyakati ngumu, kwamba unawezaje ukajifunza kwenye nyakati ngumu kama hizi. Kwa hiyo ni kuangalia sasa, kwa mfano nagusa zaidi watu wanaofanya biashara au watu walio kwenye maofisi fulani au watu wanaotoa huduma fulani. Hebu jaribu kutazama kwamba wakati hatujao kwenye hali kama hii ya kukaa sana ndani, ya kujitenga na nini, biashara ilikuwa inaendaje? Mambo yalikuwa yanaendaje? Bila shaka sasa hivi kuna mambo mengi sana yamebadilika. Je, kuna namna fulani tunaweza tukaona biashara yetu ile ile ikaweza kuwafikia hawa watu wakiwa manyumbani kwao? Je, kuna maeneo fulani ya kubadilisha some techniques? Kuna vitu vinatakiwa vibadilike labda ili tuweze kubadili uelekeo na tukaweza kuwafikia wateja wengi zaidi, japo sio physically kwamba hatutakuwa kwenye ofisi, lakini tunaweza tukasupply tukiwa tu nyumbani. Mambo yanabadilika tena, mambo yanabadilika sana, na I'm telling you, when this corona saga, coronavirus COVID-19 saga inaweza ikabadilisha uelekeo wa maisha sana sehemu kubwa. Kwa watu wengi wakaanza kuona kwamba hivi kumbe inawezekana usiwe unaenda kazini na ukakaa tu nyumbani na ukafanya na kipato kikapatikana pia, na maisha yakaendelea na ukaendelea kutoa the same value au hata value ikaongezeka zaidi, yani thamani ikawa kubwa zaidi. Sawa sawa. When you look at it positively, utaona kuna vitu vingi sana vya kufanya. Facing difficulties is inevitable. Learning from them is optional. John Maxwell. Tukiwa tunaendelea na kuangalia mambo gani unaweza ukafanya wakati huu kwa quarantine time, au unaweza jinsi gani ya kukabiliana na maisha ya quarantine. Hii itakuwa clip ya mwisho ambayo nitagusia kwa pamoja mambo kama mawili matatu hivi ambayo ni muhimu sana na yatatusaidia vizuri naamini katika kipindi hiki. Usiwasahau watoto. Watoto hawawezi kukaa tu nyumbani wanaangaliana kila siku, au kila siku naambia usome kile kile kitabu kimoja. Nao pia jitahidi sana watafutie vitabu mbalimbali, lakini pia jaribu kuwatafutia kitu ambacho kinaweza kikawaongeza. Kwa mfano, mimi niwape mfano wa watoto wangu. Nimekuwa kwanza kuna masomo ambayo vile walimu wanatupatia zile labda pamphlets na nini ambazo wanakuwa wanaendelea kusoma ya vile vitu vyao vya shuleni. Lakini nimeona ni muda mwingine sasa ambao wanaweza wakapata faida sana ya kwenye vitabu mbalimbali. Wana vitabu vingi. Kwa katika vile vitabu wanasoma, nimejaribu kwamba wawe wanasoma afu wananielezea. Sometimes tunasoma pamoja vile kwa sauti, au wanasoma afu wao wananielezea. Then wanapokuwa wananielezea nakuwa na warekodi. Kwa naanza kuwajengea uwezo wa kuweza kung'amua kitu fulani, kukitransform kutoka kwenye maandishi na kuweza kukielezea. Tutakubaliana kwamba katika maisha tunayoishi sasa hivi, kama kuna changamoto moja kubwa sana inayokuta watu wengi wazima, watu wazima sasa hivi, ni issue ya communication, issue ya kujieleza. Mtu anasoma kamaliza, kafaulu vizuri kabisa chuo kikuu, all the credentials nini on board, anakwenda kwenye interview ya kazi, amesimama pale mbele ya watu wawili, anashindwa kuzungumza. Sio hajui Kiingereza, sio hajui Kiswahili, anajua, anashindwa kuzungumza, yani anatetemeka, jasho linamtoka, kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukiweza kuwakumbuka watoto pia kwamba ni muda wa kuweza kuwajengea skills fulani ambazo ni hizo skills ni biashara, hizo skills ni zinazohitajika, hizo skills ndo zinaokoa watu wengi sasa hivi katika maisha haya, wale ambao wanajua, basi itatufaa zaidi. Lakini tukiwa tunawakumbuka watoto, tusijisahau sisi wenyewe pia. It's the time for us to build something good, good values, good skills katika sisi wenyewe ili tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Ni muda mzuri sana wa kuanza kufanya mazoezi. Yeah, asubuhi jaribu kukimbia kidogo, au huwezi kukimbia at least piga hata push up kidogo, au mazoezi mengine, some stretches hapa na pale. Kuna application kibao ziko kwenye Android, zipo kwenye iOS, zinafundisha jinsi gani yani you can work out nyumbani mwenyewe, unaweza uka work out mazoezi hapa na pale madogo madogo ambayo ukakaa fit kabisa. By the way, mimi muda mrefu sana sijafanya mazoezi, lakini this time nimeanza, so I'm just saying it here now. Nimeanza tayari, kuna app kinaniongoza, napiga sana push up hapa na pale. Sijaanza kukimbia, kinafikiri nitaanza kukimbia. Ramadhani inakuja, kukimbia itakuwa mtihani.
Ila mazoezi haya kustretch nini yatakuwa yanaendelea, unakaa fit. Pia itakusaidia ukiwa vizuri afya yako. Kumbuka hata ukisoma zile ripoti za wengi waliokufa na corona, unaambiwa sehemu kubwa walikuwa wana ile immune system yao haikuwa nzuri sana, yani kinga yao ya mwili haikuwa imara sana, unaona. Kwa hiyo ukiwa unafanya mazoezi pia inaweza kukujenga vizuri zaidi, wewe na wanaokuzunguka mnatengeneza kiutaratibu. Yani ni wakati ambao tuna muda mwingi zaidi kukaa nyumbani, then nini kipya tunaanzisha sasa cha kuweza kutusaidia na kutujenga sisi kama wanadamu tukawa bora zaidi? Mazoezi ni moja ya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tufanye mazoezi, lakini kingine pia try to build up your community. Kuwa karibu zaidi na watu wako wa karibu, ndugu, familia. Mimi ni Muislamu. Katika Uislamu sisi huwa tunaambiwa kwamba ni muhimu sana kuwa na mawasiliano ya karibu na wale watu wako karibu, baba yako, mama yako kama yupo, sorry, your brothers, your sisters, watu wako wa karibu, kuwa na mawasiliano. Na nyakati kama hizi wakumbuke sana ndugu, kuwacheki, zungumza nao karibu, yani rudisha ile bond, jenga bond na familia ile irudi tena vizuri zaidi. You guys need to come intact, muwe tight, yani kimawasiliano, wajulie hali, nini kinaendelea, mambo swala ya corona tunasikia yanaendelea, piga simu, zungumza na watu, itakuwa ni kitu kizuri zaidi. Yani haya ni mambo ambayo ukiyafanya yanakurudisha, utakuwa mtu bora zaidi on human level. Unajua maisha vile ya spidi, maisha ya mafanikio hayo tunaishi ya kukimbizana, makazi, mashughuli, mashuleni, vioni, wapi, kila siku yanakuja kutuondoa kwenye ile human level. Yani kuna muda utakujali kuhusu watu wengine, unakuwa hujali kwa sababu unakuwa you are so busy chasing the papers, busy chasing money, au busy tu kukimbiza some schedules na nini. Lakini now tumepata break, okay, we can look right, right, tukaona kuna ndugu, kuna nani. Je, do we keep up a good communication with them? Tunawasiliana nao, tunajaribu kutengeneza mawasiliano mazuri. Hilo ni jambo kubwa zaidi. Kwa hiyo ningependa haya mambo niliyozungumza na mengine mengi, I really hope that wengi mtayaleta mengine zaidi. Yako mambo mengi sana ambayo unaweza ukayafanya katika nyakati hizi na yakawa na faida kubwa sana na wewe kwenye shughuli unayofanya. Baada ya muda huu shughuli yako ikawa bora zaidi. Kwenye shule unayosoma wewe mwanafunzi, baada ya muda huu ikawa bora zaidi, kwa sababu utakuwa umepata muda zaidi wa kusoma zaidi, wa kufanya kama ni practical nyingi zaidi, wa kufanya research nyingi zaidi. Yani this is the time. This is the time. Na huenda nyakati kama hii isije ikatokea tena. Simaanishi kwamba nyakati yenye magonjwa, lakini nyakati ya wewe kupata muda mwingi wa kuweza kufanya unachotaka wewe mwenyewe kufanya. Lakini swali ni kipi utachagua kufanya? Jambo la mwisho kubwa sana na la msingi, huenda hili litakiwa ile la kwanza, usiache kufanya ibada. Kumkumbuka Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Fanya ibada kwa imani yako, fanya sana ibada siku zote za maisha yako. Punguza kufanya madhambi, alafu wajali sana watu wengine. Wajali watu wengine, angalia pale ambapo unaweza kusaidia, saidia watu wengine. Nyakati ngumu hizo, unaweza kuwa unapigiwa simu, bwana kuna nani, kama uko vizuri, just extend a giving hand. Unaweza ukatoa kitu fulani kwa watu wengine. We get more through giving. Tunapata zaidi katika kutoa. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Nawashukuru sana kwa kufuatilia, kwa kusikiliza. Naamini nami nitajifunza mengi kutoka kwenu. Kama kuna maswali, kama kuna maoni, kama kuna ya kuongezea pia, this is the time. Let's keep them flowing down the comments. Tuyapate mengi zaidi, tujue nini yanaendelea. Unaweza ukanicheki kwenye Instagram, channel yangu ni kwenye Instagram ni instagram.com/Ezden Jumanne, Ezden Jumanne, hivyo hivyo. Lakini pia nina kampuni ya kutengeneza matangazo ya biashara kwa wale wafanya biashara. This is the time unahitaji kutangaza na kufikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo kama unahitaji tangazo kwa ajili ya biashara yako, this is the time, just holler at me. Namba yangu iko hapo, niambie, mimi nitakuambia maswali, tutatengeneza script nini, tunatengenezaje, tunatengeneza tangazo zuri, kusaidia promotion inakwenda. Hali kadhalika nina channel ya YouTube ambayo tunatoa elimu ya mambo mbalimbali. Inaitwa Success Path Network. Link yake ni youtube.com/Ezden Jumanne. So it's like that. So thank you very much. Alamsik.